Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Sisi kama familia tunapitia changamoto nzito na tunakuwa na mambo mazito ambayo hatuelewi, maana siku zinaendelea. Leo sasa ni siku karibia ya 7, hatujui ndugu yetu alipo. Na ndugu yetu alichukuliwa mchana kweupe na watu kama tulivyokuwa tumesema hapo awali. Waliongea naye kwa mazungumzo, wakamuingiza kwenye gari na mpaka hapo hatujampata. Hivyo sisi kama familia, kilio chetu ni kuendelea kupaza sauti. Tunaomba wanahabari muendelee kupaza sauti, wanaharakati muendelee kupaza sauti, wananchi kwa ujumla tuendelee kupaza sauti kwa ajili ya majanga haya yanayoendelea kutokea. Mungu wetu ni Mungu mwenye haki, Mungu ambaye hatamani kuona watoto wake wakiharibiwa au kuuawa pasipokuwa na sababu. Hivyo hili likawe ni jukumu mojawapo sisi kama taifa tuendelee kukemea masuala haya ya utekaji. Masuala haya ya utekaji. Kwa mfano kama ndugu yangu hapa Daniel Chonchorio ameacha mke na watoto anao wadogo wanaomtegemea. Alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, alikuwa ni mwanasiasa. Daniel Chonchorio amekuwa ni mtu wa watu. Hata katika vyombo vya habari, katika mitandao, tumeendelea kuona namna ambavyo watu wanamlilia Daniel. Wapo yatima ambao amekuwa akiwasaidia, wapo wazee, wapo wanawake wajane ambao Daniel ameendelea kugusa maisha yao. Hivyo Daniel amekuwa msaada katika jamii. Hivyo kama familia tunarudi tena. Tulileta jambo hili katika serikali. Tunaomba Mama Dr. Samia Hassan Suluhu, tunaomba mama yetu, wewe ni mama mzazi, uweze kushikilia hili jambo na kuendelea kufuatilia vyombo vya serikali ili ndugu yetu aweze kupatikana. Tumeendelea kusikia mambo mengi katika vyombo vya habari vinavyotufanya tuwe na sintofahamu. Lakini tunachowasihi Mama Samia Hassan Suluhu, mama yetu, ninarudi tena kwako. Ndugu yetu Daniel Chonchorio ni wa muhimu sana katika familia, ni nguzo ya familia. Tunaomba ndugu yetu arudi ili aje kuihudumia familia yake. Ana watoto wanaosoma, ana biashara yake aliyokuwa anaifanya. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayetawala, ni Mungu anayeona, na hata hao watekaji wajue kwamba Mungu anawaona. Wajihoji, wajiulize, wamrudishe ndugu yetu aje kuihudumia familia yake. Sisi kama sisi ndugu, unajua katika familia anaweza akawepo nguzo ya familia. Daniel Chonchorio ni nguzo ya familia, tumekuwa tukimtegemea. Tunaomba mama yetu utusaidie. Tumerudi tena kwenu mara nyingine ili muendelee kuongeza kasi, ndugu yetu apatikane, ndugu yetu apatikane, na Mungu wetu akaendelee kulibariki taifa letu la Tanzania. Watanzania tunapenda amani. Watanzania hatutamani kuona nchi yetu ikiingia katika machafuko. Watu hawa wanaokuja kuteka watu mchana mchana kweupe ni watu wanaojiamini. Inawezekana wanajua kwamba wao wana nafasi fulani. Warudi na wamrudie Mungu. Niwakumbushe kwamba dunia hii tunapita na mambo yake yanapita, lakini wajitahidi kumtafuta Mungu wa mbinguni.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.